Mkuu wa kitengo cha mawasiliano na msemaji wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA amekanusha video iliyosambaa mitandaoni ikidai kuwa namba za vitambulisho vya NIDA inaweza kuchambuliwa na kuhusanishwa na taarifa za siri za mwananchi. Geoffrey Tengeneza amesema anayesambaza taarifa hizo hana mamlaka ya kufanya hivyo, na ameeleza kuwa namba za NIDA ni za faragha kwa sababu za kiusalama, ambapo kwa ujumla NIDA imewataka wananchi kupuuza taarifa za upotoshaji kuhusu namba za vitambulisho na kufuata maelekezo rasmi kutoka kwa mamlaka husika.
Hivi karibuni, wiki iliyopita, siku ya Ijumaa, kulikuwa kuna klipu moja ambayo ilikuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha afisa mmoja akizungumzia kuhusu mambo ya postcode. Nafikiri natoka itakuwa idara ama wizara ya TEHAMA, akizungumzia issue ya postcode. Na katika kuzungumzia kwake alifika mahali akawa anaizungumzia namba ya NIDA, akawa anajaribu kuona kuhusanisha na namna gani ambavyo pengine postcode unaweza ukafahamu na vitu vile, lakini kwa ujumla wake alikuwa anazungumzia namba ya mamlaka ya vitambulisho vya taifa, yani NIDA, NIN. Sasa tunafahamu kwamba wazungumzaji ama mzungumzaji wa masuala yanayohusu mamlaka ya vitambulisho vya taifa ni mkurugenzi mkuu kama mzungumzaji ama msemaji mkuu, lakini pia mimi kama msemaji wa mamlaka. Mtu mwingine ambaye si msemaji wa NIDA, unapozungumzia kitu kinachohusu NIDA, kwanza ni makosa na sio sahihi.
Nilielezea kwamba kwenye kitambulisho chako cha NIDA inaanza mwaka wako wa kuzaliwa, mwezi, tarehe. Zile namba tano zinazofuata ni posti kodi, na namba ya kwanza kwenye zile tarakimu tano inamaanisha kanda. Kwa hiyo kama kitambulisho chako cha NIDA ulipata Dar es Salaam, namba yako ya kwanza itaanza na 1.
Asante. Anayezungumza hapo sio mimi wala sio mkurugenzi mkuu wala si mkurugenzi yeyote au maafisa ambaye kasimamiwa kuzungumza swala hili kwa wakati huo kuhusu namba ya NIDA. Sasa napenda nieleze hii kwamba kwa ndugu zetu katika taasisi nyingine na mamlaka nyingine, si vizuri kuzungumzia suala linalohusu taasisi nyingine. Ni vizuri swala linalohusu taasisi nyingine iachiwe taasisi husika kuzungumzia swala hiyo kupitia kwa wasemaji wake. Ingekuwa ni busara na vizuri zaidi ndugu yangu hapa angezungumzia masuala ya postcode tu bila kuzungumzia swala la namba ya utambulisho wa NIDA. Haina mahusiano yoyote na hivi vitu anavyovizungumzia huyu bwana, na hatutafsiri ile namba ya NIDA kwa vipande vipande. Namba ya NIDA inazungumziwa, inatafsiriwa kwa namna yote ilivyo nzima. Hakuna namna unaweza ukakata namba, baadhi ya namba pale digit 1 2 3 4 ukasema hizi zinazungumzia kitu fulani, hizi 4 4 zinazungumzia kitu fulani, hizi sijui 5 6 zinazungumzia kitu fulani. Hapana. Namba ya NIDA inatafsiriwa na inazungumziwa kwa uhalisia wake ambao ni digiti 20. Ziko digiti 20. Sasa ukianza kuzungumza kwa vipande vipande unafanya makosa na bado wewe sio mzungumzaji wa mamlaka husika. Kwa hiyo unatoa taarifa ambazo kwa kweli zinapotosha na hakuna mahusiano yoyote yale ya kwamba digit hizi zinaongelea hivi, digit hizi zinaongelea hivi, zinaongelea hivi. Hapana, ni namba ambayo inatengenezwa automatically, inakuwa picked zile namba randomly kwa mfumo maalum kama nilivyosema unaitwa algorithm, ambapo ndio baadaye inakuja inatokea hiyo namba. Sasa ikitokea labda pengine imepick namba ambayo ni mwaka wako wa kuzaliwa au tarehe yako au mwezi wako, basi imepick randomly tu, lakini hakuna utaratibu wa mfumo kwamba ni lazima ndio iwe hivyo. Hapana. Sasa niliona ni vizuri sana nilitolee ufafanuzi hili kwa sababu hii imetrend sana na inaendelea bado kusambaa kwenye mitandao ya kijamii.